Kazi ya neema ya Mungu ni kukufundisha, na inakufundisha nini? Kukataa Kila aina ya ubaya. Mwili unapokutaka au unapokutana na mazingira yanayokwambia fanya hiki kitu, lakini ukikiangalia hiko kitu hakiko sawa mbele ya mtu unayetaka kumfanyia au mbele za Mungu, kazi ya neema ya Mungu ni kukwambia hapana, hicho kitu si sawa. Na haiishii tu kukufundisha, bali unapewa na nguvu ya kukikataa hicho kitu, kwa sababu hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tunayo ndani yetu. Tuliipokea ile siku tulipomwamini Roho Mtakatifu, tulipomwamini Yesu Kristo kwa kazi yake ya msalaba. Kwa hiyo baada ya kumwamini Yesu Kristo, Yesu Kristo akatupa na kipawa cha Roho wake Mtakatifu, ambacho hicho kipawa cha Roho Mtakatifu kilikuja na nguvu, na hiyo nguvu kazi yake ni kutufanya tuwe mashahidi wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kumwamini Yesu Kristo na kuipokea, na maandiko yanapozungumza kwa habari ya neema ya Mungu iwaokoayo watu wote imefunuliwa, hiyo neema ya Mungu ni Yesu Kristo. Kwa hiyo maandiko yanapozungumza kwamba hiyo neema ya Mungu yatufundisha kukataa ubaya wa kila aina, maanake ni Yesu Kristo mwenyewe ndiye anayetufundisha kukataa namna ya kila ubaya usiokuwa ambao unapendeza machoni pa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachotokea, kwa sababu kunakuwa kuna mashindano kati ya roho na mwili, na maandiko yanasema ya kwamba roho zetu, Roho Mtakatifu pamoja na roho zetu hushuhudia ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Kazi ya Roho Mtakatifu wakati wote ni kukukumbusha hilo unaotaka kulifanya si sawa, kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu. Ndio maana maandiko yanasema Roho wa Mungu pamoja na roho zetu hushuhudia, ili tuweze kuishi na hiyo nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yetu, na ule utakatifu ambao Yesu ametupa ndani yetu uweze kudhihirika nje. Tunatakiwa maisha yetu yote kuishi chini ya unyenyekevu, kuishi chini ya utii, maanake kutii kile ambacho Roho Mtakatifu anatuambia kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Nimeandika hapa, nimesema kwamba maisha ya mwamini ni total surrender to the Holy Spirit. Kwa hiyo mtu anapomwamini na kumpokea Yesu Kristo, kutokea hapo alipomwamini Yesu Kristo na kumpokea, maisha yake yote yanayoendelea anatakiwa kusalenda chini ya Yesu Kristo. Anasalenda vipi? Chini ya Roho Mtakatifu. Anasalenda vipi? Maanake kwa kukubaliana na kile Roho Mtakatifu anachomwambia, kwa kukubaliana na kile neema ya Mungu inachomwambia, kwa sababu Roho Mtakatifu hata acha kumshuhudia pamoja na roho yake ya kwamba wewe sasa ni mtoto wa Mungu. Na sawasawa na Tito 2:11-12 anasema neema hiyo inatufundisha kukataa ubaya wa kila aina. Kwa hiyo kazi ya Roho Mtakatifu anashuhudia na roho zetu kutuambia wewe ni mtoto wa Mungu, umebadilika, umeifia dhambi, hayo hutakiwi tena kuyaishi, hayo hutakiwi tena kuyafanya. Roho Mtakatifu hakushikii lungu wala hakufungi, amekupa uhuru ndani yako. Wewe unatakiwa kuishi maisha ya kusalenda kwa Roho Mtakatifu na kukubali kile Roho Mtakatifu anachokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Na kukumbusha jambo hili, mtu wa Mungu, watu tulio katika Agano Jipya ni bora zaidi kuliko walio katika Agano la Kale, kwa sababu nguvu katika Agano Jipya ya kutufundisha kukataa ubaya haitoki nje, bali inatoka ndani yetu. Na neema ya Mungu ya kutufundisha kukataa kila aina ya ubaya haitokei nje. Manake hauhitaji mtu mwingine, although ni kitu kizuri mtu mwingine kukwambia hicho unachofanya si kitu kizuri, lakini kanisa hili katika Agano Jipya tumepewa hiyo nguvu na Roho Mtakatifu, na hiyo nguvu inakaa ndani yetu, na hiyo neema ambaye ni Kristo mwenye kutufundisha, mwenye kututrain, na Roho Mtakatifu mwenye kutushuhudia ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Haya tunayoyafanya hatutakiwi kuyafanya, kwa sababu sawasawa na maandiko kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 6, maandiko yanasema tuliifia dhambi, na kwa sababu tuliifia dhambi, maanake dhambi haiwezi kutawala miili yetu tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimetaka nikuonyeshe hiki kitu ya kwamba nguvu ya kukataa kila aina ya ubaya imo ndani yako, mtu wa Mungu, na unayo pia neema ya Mungu inayokufundisha, neema ya Mungu kama mwalimu inayokufundisha kukataa kila aina ya ubaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi ya mafundisho unayopewa, maanake unapofundishwa kweli ya Mungu, ile kweli ya Mungu ambayo Ndiyo Yesu anataka mwamini ajifunze, ambayo hiyo Yesu anasema inatuweka kuwa huru. Kadiri unapojifunza kweli ya Mungu, kazi ya kweli ya Mungu ni kuactivate ile power ulionayo ndani yako. Kwa hiyo unajikuta kadiri unapopokea fundisho la Kristo, ile nguvu ndani yako inazidi kuchochewa ya kukataa kila aina ya ubaya. Mara ya kwanza unajikuta pengine mwili wako ni dhaifu, lakini kadiri unapokaa kwenye fundisho la Kristo, kadiri unapomruhusu Roho Mtakatifu akufundishe, kadiri unapoiruhusu neema ya Mungu ikufundishe na maisha yako ukakubali kusurrender kwa Roho Mtakatifu, utajikuta baadaye automatic haustruggle wala hautumii nguvu kukataa yaliyo mabaya. Unakuta ni kitu ambacho kinakuja automatic. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wangu akubariki sana mtu wa Mungu. Unapoendelea kutafakari haya ambayo Roho Mtakatifu amesema nasi, nikutakie uwe na wakati mzuri sana, na neema ya Mungu izidi kukufundisha na Roho Mtakatifu azidi kushuhudia ndani yako ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu, na hayo ambayo hayampendezi Mungu si halali na si sawa kwako kuyafanya. In Jesus name we pray. Amen.